Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'alakum ummatan wahida wa wassakum fi millatin wahida. Idh qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله القائل المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديثه الكريم: قل آمنت بالله ثم استقم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، أوصيكم كما أوصي نفسي فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول نبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, awali ni kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, tusiondoke hapa duniani, tuondoke tukiwa sisi Waislamu wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo ni kumbusha jambo moja dogo katika anwani ya kufa kwa mila na desturi. Kufa kwa mila na desturi. Dhana ya kufa sio jambo geni katika maisha ya viumbe hai. Viumbe hai vyote vinakufa, lakini naamini mna hakika yako mambo mengi yamekufa na yakatoweka, hayapo kabisa, kama ambavyo hayakuwahi kuwepo, ingawa huko nyuma yalikuwepo. Zilikuwepo kaumu mbalimbali za wanadamu zilizokuwa na maumbile makubwa kuliko ya kwetu, waliokuwa wakiishi muda mrefu kuliko sisi, lakini wamepita, kama ambavyo yamekuwa yakipita mambo mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nilizozitanguliza, katika anwani niliyoitaja, nimeanza kwa kusema kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika sisi tumekuumbeni ninyi nyote kutoka kwa mwanaume mmoja na kwa mwanamke mmoja kwa maamuzi yetu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawafanya kwa maamuzi yetu kuwa mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kufahamiana. Inna akramakum inda Allah atqakum, aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kati yenu kwa tofauti hizo za mataifa na makabila mlionayo ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi. Huyu ndiye ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul, sema Mtume Muhammad, waambie Waislamu, sadaqa Allah, Amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipoagiza taratibu na mifumo ya maisha, fattabi'u millata Ibrahima, fuateni mila ya Ibrahim hanifan, aliyetakasika na nyongeza za kibinadamu, wama kana minal mushrikin, hakuwa anayechanganya cha Mwenyezi Mungu na kilichopangwa na wanadamu akivitumia kwa pamoja. Lakini mwanachuoni mmoja anasema, akijaribu kupima thamani ya kila mmoja wetu, akipima thamani ya kila jamii, akipima thamani ya kila taifa, akasema innamal umamu, hakika si jambo jingine jamii kuwa ipo, al-akhlaqu ma baqiyat, ni mila na desturi na tabia zao kuwa zipo. Fa inhum dhahabat akhlaquhum, ikiwa wao jamii hiyo zitaondoka silka na tabia zao na mila zao, dhahabu, na wao watakuwa hawapo, ingawa unaweza ukawaona kwa macho. Haya ni maneno ya mwanachuoni yakisadifu maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba wake mmoja, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu ahadan ba'dak, ewe Mtume, niambie jambo katika Uislamu nisiwe na sababu ya kumuuliza mtu yoyote baada ya wewe kuwa umeniambia hivyo. Mtume akamwambia, qul, sema, amantu billah, nimemuamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha bakia hapo. Kwa maana mila na desturi zako zibaki katika sura hiyo, inakutosha kabisa, huna haja ya kumuuliza mtu yoyote uishi namna gani. Qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemuamini Mwenyezi Mungu, kisha simama imara katika hali hiyo. Ndugu zangu Waislamu, vitu mbalimbali kutoweka, vipo vinavyotoweka kwa kuondolewa na watu, na vipo vinavyotoweka kwa maumbile ya kawaida, vipo vinavyotoweka kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani inavyosema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo ni dhahiri kila mmoja wetu hapa ataondoka muda baada ya muda, kama zilivyoondoka kaumu mbalimbali zilizopita, sasa hazipo tena, nasi ndivyo tutakavyoondoka. Lakini haja ya leo ni kuondoka, ni kuangalia kwa makini kufa kwa mila na desturi za wanadamu. Kufa kwa mila na desturi za wanadamu, zinaweza kufa mila na desturi za wanadamu kwa sababu za kimaendeleo. Leo hii kuna lugha inayotangaa ulimwenguni juu ya mila potofu. Maendeleo yanatazama kila mila na desturi za watu ni katika mila potofu. Kwa hivyo, na watu ili kwenda na ustaarabu wa dunia wamekuwa tayari kuacha mila na desturi zao kwa anwani ya kuwa ni mila potofu. Filan zipo kweli mila potofu. Kwa mfano, kwa sisi Wamasai, ukivaa vizuri ya kupendeza, sasa unakwenda nyumbani kwa mkweo, utavaa shuka yako na upande mmoja wa tako lako linakuwa wazi. Sio kumvunjia heshima mkweo, ndio mila, vazi la mila na desturi yako, na ukenda kwa mkweo hivyo atakupokea vizuri sana, umeheshimu mila na desturi yake. Inaweza kuwa mila sahihi ya namna hii. Kwa hivyo kama mtu anaweza kudai zipo mila potofu, inawezekana zikawepo mila potofu. Mila za namna hii zinaweza zikaondolewa kwa sababu ya maendeleo ya ustaarabu na mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali, hasa maeneo ya miji. Lakini zipo mila zinazokufa kwa sababu ya kuoleana. Mzaramo anamuoa Mnyamwezi, yeye na mkewe Hawawezi kuongea lugha moja. Kadhalika watoto wao ni vigumu kuwarithisha nyumba lugha moja. Watoto hawa wanasomesha lugha ambayo lugha ya shule ni lugha ya Kiswahili, sio lugha ya baba wala sio lugha ya mama, ndiyo lugha ya taifa. Kwa hivyo kadiri tunapokwenda, dhana ya Uzaramo inakwenda ikitoweka, dhana ya Unyamwezi inakwenda ikitoweka. Nini kitakachobaki kati yao ili wabaki kama anavyosema Hasan al-Basri, innamal umam al-akhlaqu ma baqiyat. Si jambo jingine, jamii kuhesabika kuwa ipo ni mila na dasturi zake, akhlaq zake pale zinapoonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa jamii hiyo itapuuza mpaka tabia zake zikaondoka, na wao watakuwa hawapo. Nani leo anayeweza kuzuia watu wa makabila mawili wasioane? Na ni kwa kiwango gani mwingiliano huu umekuwa mkubwa? Rejea hatua ya asili ya mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika si jambo nyingine, sisi tumekuumbeni kutoka kwa mwanaume mmoja na kutoka kwa mwanamke mmoja. Kwa kauli hii ilipasa sote tuwe mila moja, tuwe dasturi moja, tuwe kabila moja. Maana yake tunatoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Kadari ya Mwenyezi Mungu imeingia kati, akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwa maamuzi yetu tukawafanya mkawa mataifa na makabila mbalimbali. Kweli mnatoka kwa baba mmoja na kwa mama mmoja, kwa baba mmoja na kwa mama mmoja. Kwa maamuzi yetu tukawatoeni rangi mbalimbali, mnatoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Kwa maamuzi yetu tukawafanya makabila mbalimbali, mnatoka kwa baba mmoja na mama mmoja, na hata lugha zenu zikawa lugha mbalimbali, ingawa mnatoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alnakum, tukawafanya hivyo sisi shuuban wa qabaila, mkawa mataifa na makabila. Huu ni mpango wetu. Ukikaa chini kitaalamu, unaweza ukaona vipi mtu anaitwa kuwa kabila fulani. Ukikaa kitaalamu, unaweza ukaona vipi mtu anaweza kuzungumza lugha fulani. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inawezekana waliopangwa na mpango wa Mwenyezi Mungu wa lugha fulani, baada ya muda wakaikuta na wao lugha hiyo wameiacha kwa sababu za maamuzi yao wewe wenyewe tu, kwa sababu za kimaendeleo ya kimaisha. Mtu wa lugha hii akaoana na mtu wa lugha hii, wakawa hawaelewani kwa lugha hiyo, wakatafuta lugha ya pamoja ya kuwaunganisha. Lugha ya pamoja ya kuwaunganisha ikawafanya kila mmoja aache lugha yake, wakaingia kwenye lugha ya pamoja, kama tulivyo Watanzania tunavyounganishwa katika lugha ya Kiswahili. Kila mtu anaacha lugha yake, anaingia katika lugha ya Kiswahili na tunaishi pamoja kama Watanzania. Lugha na mila ndio zinazotawala maisha ya mwanadamu. Aongee vipi, avae vipi, aoge vipi, aende kwenye msiba vipi, amalize msiba wake vipi. Tunatofautiana kwa kutofautiana kabila zetu. Nini la muhimu linaloweza kukufanya ukabaki katika mila moja, taratibu moja, hata kama mtakuwa na maingiliano kikabila? Hapa ndipo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema Mtume Muhammad, sadaqa Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa maana yeye ndiye aliyeamua watu kugawika kimataifa, yeye ndiye aliyepanga watu kugawanyika katika makabila, lakini anawaagiza wote aliyowagawanya kimataifa na aliyowagawanya kimakabila, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fateni mila na dasturi ya Ibrahim iliyotakasika na nyongeza za mwanadamu, wama kana minal mushrikin, na hakuwa katika wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mila Ibrahim kama Qur'ani inavyotuhadithia mahali fulani juu ya Ibrahim, laqad qala lakum uswatun hasana Fi Ibrahim walladhina ma'ahu, mnacho kiigizo kizuri kutoka kwa Ibrahim na waliokuwa pamoja naye. Allah subhanahu wa ta'ala anapotuhimiza mila ya Ibrahim, hakuna mahali anatuelekeza mila ya Ibrahimu namna ya kufata lugha yake, namna ya kufata namna alivyooa, namna alivyofanya msiba wake, namna alivyofanya sherehe zake. Ndani yake tunaona maagizo ya utii wa Ibrahimu alayhi salam juu ya amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni sawa na bwagizo alilosema Umar ibn Khattab alipotawala kuwa khalifa al-mu'minin wakati wake. Alisemaje? Alisema, nahnu qaumun, sisi ni watu kwa sasa wastaarabu. A'azzana Allah bilislam, ametutukuza Mwenyezi Mungu, ametupa hadhi kubwa kwa Uislamu. Wa mahma ibtaghaina al-izzata lighairi al-islam adallana Allah, na wakati wote tutakapotafuta hadhi na heshima nje ya Uislamu atatudhalilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu leo upo katika vita vya mila na desturi. Wanasema wasemaji, miongoni mwa sababu za vita za Ukraine, ya Urusi na Ukraine, ni vita vya mila na utamaduni. Mrusi anajaribu kujihami kwamba isiye ikatokea akapoteza mvuto wake katika jumuiya, mvuto wake katika dunia, kwa sababu mila na desturi za kimagharibi zinataka kudominate dunia yote. Kwa hivyo lazima naye ashikilie maeneo maalum yatakayofanya mila na desturi yake ikawekwa hai, inaonekana. Vita hivi vya kisiasa vilituzalishia huko nyuma vita viwili kati ya ukomunisti na usoshalisti au na ukapitalisti. Hivi ilikuwa ni vita vya mila na desturi, lakini mila na desturi zote zitaporomoka kwa sababu ya muingiliano tulionao wanadamu. Mfano niliotoa muingiliano wa kuoana watu wa makabila mawili, wakajikuta wote wameacha kabila zao, wamefata jambo linalowakutanisha kwa pamoja. Jambo linaloweza kuwakutanisha pamoja watu walioacha mila na kabila zao, hakuna kilicho bora kama Uislamu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema Mtume Muhammad, sadaqallah, amesema kweli Mwenyezi Mungu kwa mambo yote aliyopanga. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Ibrahim iliyotakasika. Msingi wa mila ya Ibrahimu iliyotakasika ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Mawla Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihi al-majid, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu Allah. Al-ikhwa, yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika statement fupi kabisa, innama, hakika si jambo jingine. Msemo wa Kitanzania wa kisasa, hakika piga ua. Ndio msemo wa Mtanzania anaweza kuelewa vizuri. Innama, piga ua. Hadhihi ummatukum, umma wenu huu, ummatan wahida, ni umma mmoja. Inawezekana ukapata tabu ukaona umma mmoja vipi, wakati tumegawanyika kwenye mataifa mbalimbali, tumegawanyika katika makabila mbalimbali, tumegawanyika katika rangi mbalimbali, tunakuwaje umma mmoja? Naam, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika piga ua, umma wenu huu ni umma mmoja.
Unaweza kuwa umma mmoja kwa jambo moja tu. Naeleweka vizuri? Unaweza kuwa umma mmoja kwa jambo moja tu, pale unapokutana na mwenza wako kwa makabila yenu tofauti, wote mkaunganishwa katika la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ukisoma dictionary ya Tuki iliyoandaliwa na chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam, inasema mila ni mfumo na utaratibu wa maisha ya mtu kiroho, kiakili na kivitu halisi. Hiyo ndiyo mila ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya iliyotanguliza mwanzoni katika hutuba ya kwanza alimwambia Mtume Muhammad, qul, sema, sadaqa Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu, fattabi'u millata Ibrahim, fuateni mila ya Ibrahim. Mkifata mila ya Ibrahim kiroho, kiakili, kivitu halisi, itathibitika kwenu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wetu huu ni mmoja. Kwa maana mila na desturi aliyoitangaza Mwenyezi Mungu kwa anwani ya millata Ibrahim inakidhi mahitaji yote ya mwanadamu ya maisha yake ya kila siku. Huna jambo utalitafuta katika mila ya Ibrahim iwe hukulipata, utafanyaje? Kwa mfano, mkeo ukapata ujauzito, mila ya Ibrahim isikueleze unatakiwa kufanya nini. Tumekorofishana na mke wangu, lazima tuachane. Mila ya Ibrahimu isikuelekeze unatakiwa kufanya nini. Tumezaa mke na nimezaa watoto na mke wangu, lakini tumetengana. Mila ya Ibrahimu isikuelekeze ufanye nini. Tunafanya kazi na rafiki yangu ambaye sio Muislamu. Mila ya Ibrahimu isikwambie nini ufanye. Qul, sema Mtume Muhammad, sadaqa Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fateni mila ya Ibrahim. Itawaunganisha katika kila sekta ya maisha, itakuunganisheni katika kila kipengele cha maisha, jambo lililo na maslahi na nini. Ombi langu na agizo langu kwenu, naamini kila mmoja wetu hapa ana shughuli zake, akazikague shughuli zake, kisha ajiulize katika nafsi yake, mila ya Ibrahim inasema nini juu ya kazi hii na shughuli hii ninayofanya. Ukipata jawabu, walillahi alhamdu, njoo tuambie. Ukilikosa na kupa ushauri kama alivyoshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri, kawaulize wanaojua. Usitengeneze unavyoweza wewe, kawaulize wanaojua. Lakini kila mmoja wetu ahakikishe anaishi katika misingi ya mila ya Ibrahim, mila ambayo ndiyo itakayotuhakikishia maisha bora hapa duniani na ndiyo itakupa hakika ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kupuuza anayokumbushwa yanayotokana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu atapata maisha ya dhiki sana hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na kiyama bila shaka atafufuliwa akiwa kipofu. Inawezekana akauliza, Rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, imekuwaje unanifufua kipofu nami nilikuwa nikiona? Majibu yatakuwa hivi, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivi ndivyo ilivyokuwa maelekezo tulikuletea ukaweka pembeni kama uliyesahau. Wakadhalika lyauma tunsa, na leo ni kama uliyesahulika. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi haqqihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أصحاب رسولك أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكافرين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا جعلنا في ملة إبراهيم، اللهم ربنا جعلنا في ملة إبراهيم، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Hii ni Mtoro TV.